Cyrus. Hakika Inchang alilia kama mtoto baada ya kuweza kumpoteza Sori. Msababishaji ni Sokmin. Mdogo wake tayari amekamatwa. Doshinu akiamini Inchang ndo msababishaji wa mambo yote. Kumbe hajui chochote kile kinachoweza kuendelea. Mwamba ni uamuzi gani atakayeweza kuchukua sasa kuokoa maisha ya mdogo wake? Ni lazima kukubali kuweza kufanya kazi Sokmin alomtaka aweze kuifanya. Ajui Doshinu ni wapi alipo, huku akiwa katika harakati pia za kuendelea kuweza kumtafuta. Sasa anatakiwa kuweza kuona ofisa wa polisi kukamata nafasi ya ndugu yake, kitu ambacho hajui kichwa wala miguu. Aliondoka na kuweza kuacha ule mwili pale, mwili wa Sori. Mambo mengine atafanya baadaye wakati ukifika. Sasa dogo aliagizwa msosi hapa.
여기요.
Wewe tuko hapa. Mzee wa kupenda tambi, kimchi.
아이, 이래도 되나?
Hivi tunaweza tukala hapa kweli?
물 들어오면 쳐 넣을 거야.
Huyu jamaa inabidi tuweze kumtupa kwenye maji. Eh?
식당 가서 먹을 걸 그랬다. 아이,
Tuko kwenye kazi na bado tunakula, ni salama tu. Watu wanaweza kuzunguka hapa, wote ni watu wa Mr. Ko. Una pressure gani?
그러네.
Basi kama ni hivyo sawa, tule.
때깔 좋네, 때깔 좋아.
Sasa kwenye buti ya gari ndio mahali alipo Doshin. Alisikia sikia sauti za ajabu, ngurumo ya pikipiki, akajua hapa karibu kuna mtu. Anagonga gonga kupambana kuhitaji kuweza kujitoa hapa, aweze kurudi ofisini ama kuweza kutuma taarifa kuambia ni sehemu gani alipo. Mimi nilikuwa sahihi, si ndio? Meneja huyu hapa Mr. Ko Sokmin anaingia kwenye klabu yake, wanaweza kuita Mao Klabu. Anashangaa kuna njema na picha nazo ziko na marungu. Anauliza hao watu ni akina nani? Wametokea wapi? He? Kataka muoje kijana wake. Bosi karibu. Bosi karibu. Hawa ni akina nani?
손님 올 시간 아닌데.
Bado hujaweza kufungua. Sina uhakika, yani namaanisha.
조금만 있다가 들어.
Kwa nini usingeweza kuingia ofisini baadaye? Kwa nini niingie baadaye ofisini? Ofisi yangu iko vipi kwani kwa sasa? Anaingia ofisi mzee imevurugwa vurugwa, vunjwa vunjwa kila kitu. Ni nani tena anataka kuweza kuleta vita naye? Ni Nchang au? Sielewi. Huyu anayemtafuta ni nani? Anamvurugia ofisi namna hii. Anapata simu pale pale.
선물은 잘 받았어? 고 사장님?
Vipi kuhusiana na hiyo zawadi Mr. Ko? Naionaje?
네.
Uhakika Miss Choi.
여사님.
Niite madam.
네, 최 여사님.
Ndiyo Madam Choi.
나한테 거짓말을 했더라고.
Ulinidanganya mimi. Unajua nachukia uongo.
물건 구할 수 있습니다.
Nimekuambia bidhaa nitakuletea. Nilishasikia nusu yake ulishaweza kuipoteza. Utailetaje? Eh? Na nina siku chache. Nimekuambia nitakupatia.
빼놨어.
Nishamaliza kila kitu. Kwa nini usiweze kujitoa katika hii biashara kwa sasa? Hey, wacha ujinga Inson.
최마당.
Madam Choi, usiwe namna hiyo.
뺏개로 빌빌대는
Wewe uko salama eh? Eh?
안 했었는데.
Kama waiter wa Busan. Yaani uko chini kama waiter wa Busan.
여사님.
사장실 치우지 마. 사장 새로 오면 인테리어.
Safisha hicho chumba kwa sababu ya bosi mwingine mpya. Alikuwa kwenye gesti moja na kuna mtu alimfumania hapa. Kamkanyagia hapo chini. Ulipata chumba kizuri eh? Nimesikia kwamba kuna product nzuri zinakuja na biashara Japani.
할 일이 있어서.
Sasa inabidi uweze kuniletea kwa sababu kuna Wajapani wanakuja, inabidi niweze kufanya nao biashara.
내가 누군 줄
Unajua mimi ni nani? Unamjua babangu wewe?
아는지 알아?
응? 그 아버지
Babako namfahamu na najua usiku wa jana pia kulala nyumbani. Ebo?
내 아들.
Njoo kwangu usiku na hizo product. Sawa? La sivyo itakuvunja vunja. Dogo anaibishwa mbele ya kimada, alichoweza kukitoa huko kukitongoza, kaja nacho guest kaaibishwa. Kanyagiwa chini na mwanamke. Pesa ina kiburi. Hey.
우리 최마담.
Madam Choi anajaribu kuweza kunikata mimi eh?
에?
Si ndio? Alicheka sana. Cheka mbaya. Sokmin.
거기 심어둔 우리 애들 시켰어.
Ratiba zote za mwanamke naomba uweze kuambia vijana wazishughulikie na zote niweze kuzipata. Nataka kuweza kujiingiza katika source nyingine.
인선입니다.
Choi Inson hunijui.
따뜻한
Lazima aweze kulipa. Anataka kuweza kucheza na kadi. Tena kwenye chumba changu chenye joto. Kituo cha polisi kule nafikiri ni wakati wa kuanza kufanya kazi na rafiki yetu ambaye ni Chief Do. Anataka kufanya kazi. Do Shinu sio huyu, huyu ni Nchang, lakini inabidi aweze kufanya ile kazi kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya ndugu yake. Hii ni ofisi ya ndugu yake mdogo wake ambaye ni Do Shinu. Anatakiwa kuweza kutumia jina hilo. Ratiba, mambo askari wa polisi ajui, na ndugu yake ana cheo kikubwa. Alikuta picha akajua huyu lazima atakuwa ni shemeji yake. Hajawahi kukutana naye. Chindo kiti anatakiwa kuweza kukalia.
멸치 이 자식 완전히 뻗었네요. 오늘 조사는 물 건너갔으니까
Kijana tayari ameshaweza kuchukuliwa kupelekwa katika chumba cha mahojiano. Kwa hiyo unawezekana tu kuweza kwenda kujipumzisha kwa siku ya leo.
하실 말씀이라도 있으세요?
Kuna kitu ambacho kiko kwenye akili yako au? Akacheki jina lake ubaoni ili asimsahau, amjue Captain Lee Young.
도신우라는 사람
Ni nini ambacho Do Shinu anapendelea sana?
네?
Nini? Namaanisha ni nini ambacho anapenda? Captain Lee kabla kuweza kuingia ndani aliingia na tabasamu. Yaani wewe hujui kitu gani unachoweza kukipenda. Basi mimi nitaweza kupatia ofa ya mwaka mwingine utakaweza kuja. Au hitaji hiyo? Unahisi utapata mafua? Basi acha niseme hivi.
밖에서 만났으면 콱 주워박아주고 싶죠. 똑똑하고 잘나고 곁 안 내주고.
Wewe umekuwa ni mzuri lakini ushare kitu cha mtu mwingine. Unachukiaga sana vitu kama hivyo. Lakini bado ni askari polisi ambaye ni mzuri. Kweli? Ya. Uko vizuri na kazi. Basi leo
좀 더 서툴지도 모릅니다.
nitakuwa mtaratibu tofauti na siku zingine. Sawa? Kwa hiyo msinichukulie tofauti. Hii si kawaida. Umetabasamu, muonekano wako ni mzuri pia. Hajai kumuonaga na tabasamu. Basi inabidi uweze kubadilisha kila kitu. Sawa? Leo kwenye kazi anasema kwamba atakuwa mtaratibu tofauti na siku zingine. Alifuata kioo lakini baada ya kuweza kukiangalia kioo anaona taswira ya ndugu yake. Wamefanana copyright. Anapigiwa simu inakuja bila jina.
슬슬 적응 좀 하셨습니까?
Umeshaanza kutumia hiyo simu eh?
일하셔야죠.
Basi inabidi uweze kuanza kazi.
세금 받고 사시는 분이지 않습니까?
Utalipwa kupitia kodi zetu, kwa hiyo usio na wasiwasi.
돈
Johnson anaishi vizuri kwa sasa. Anatumia pesa mume wake. Nilisikia kwamba aliweza kumuondoa baada ya mwaka mmoja.
뭐 그건 됐고
Nafikiri inatosha kwa hilo.
오늘 거래가 있을 겁니다. 물량이 빵빵.
Kazi leo inakwenda huko. Kuna makubaliano, bidhaa fulani. Itakuwa ni jambo zuri kwa sasa kama utaweza kujumuika na hilo swala. Yaani Choi San kuna biashara anakwenda kuifanya huko, kwa hiyo anataka akamatwe.
형님, 과장님 사고
Yule mwanamke aliweza kupata ajali, anafanya kazi kwenye ile klabu ya Mao.
어디? 고사장네?
Mr. Ko Club, anaambia ndo maana yake. Alipeleleza.
현장이라고 하더라고요. 어제
Anafanya kazi pale maeneo ya Mao. Sasa nashindwa kuweza kuelewa.
이게
Kwa upelelezi aliweza kufanya, semekana hata jana aliweza kuoga kule.
Sasa kama ni ajali, mbona si ajali ambayo ni rahisi?
가시게요?
Unakwenda nyumbani Jintai? Hebu mpe lifti mheshimiwa.
모셔다 드리고 저는
Okay, basi mimi nitakupeleka nyumbani.
가시죠.
저기
Okay, vizuri. Kuna chochote kingine unahitaji kuweza kusema?
해야 할 일이 좀 있습니다.
Kuna kitu kimoja nataka niweze kukifanya. Aish!
아니, 난 도대체 우리 수기를 언제 만나냐.
뭡니까?
Ni nini hiyo? Mimi nataka niweze kukutana na Sali wangu eti. Ni issue ya kesi nyingine ya madawa ya kulevya au?
사람이 납치됐어요.
Anasema kuna mtu mmoja ameweza kukamatwa.
예?
Nini?
형이 납치됐습니다.
Ndugu yangu ametekwa.
에이, 과장님.
Wewe inaonekana uko serious wewe.
우리 형.
Tafadhalini, naombeni muweze kumtafuta ndugu yangu. Aliomba sana. Aliomba sana kwa askari hao. Hawakumuelewa na maana gani.
예, 알겠습니다.
Okay, sawa sawa mheshimiwa. Jamaa yuko na gunia, wako na do shinu, tutakiwa kumtupia kwenye maji.
야! 물 들어온다고!
Maji yanaingia ndani bwana. Njoo haraka tuweze kumtupa. Bosi katuambia tuweze kusubiri kwa sasa. Yuko njiani anakuja. Eti nini? Nimekwambia hivi mrudishe huko kwenye restaurant. Mungu wangu. Okay, poa.
아씨, 왜 저래 진짜.
Mr. Ko siku hizi ana matatizo gani? Mungu wangu.
아유, 진짜.
We!
야, 무거워!
Alafu wewe kweli nahitaji uweze kuja ukujua haraka unisaidie. Ndio Shinu kamkomba mtu wake. Parangano kaangukia upande wa pili, inabidi kuweza kutafuta njia ya kutokea. Kuna barafu nyingi, panateleza hapo chini na watu wako na moka. Sasa anafanya mpango wa kuhitaji kusepa. Kapita na mbele. We mshenzi, simama hapo ulipo. Maana akitoroka huyu tumekufa. Bosi hatatuelewa. Baba wewe. Kibo kibo kibo. Kamata. Toka hapa pumbavu. Mbele nimekuambia simama. Nani asimame? Na moto bati. Bablai. Mchaka mchaka ukaanza. Mwamba inabidi kuweza kujitoa kwenye kitanzi hichi. Nimekwambia acha kukimbia. Nani aache kukimbia? Mr. Ko tunaambiwa kwamba yuko njiani. Anakuja huku, hakutaka kijana huyu aweze kutupwa kwanza. Simama hapo, kwa sababu ana makubaliano ya kazi yeye na ndugu yake.
납치 사건이니까 신속하게 움직여.
Inabidi tuweze kuondoka haraka kuweza kufuatilia kesi ya huyu aliyeweza kukamatwa. Inabidi tuweze kusearch kila mahali. Cha kwanza tuweze kusearch klabu. Ndiyo, ni homicide hapa. Yes, Chief Do.
여보세요.
Wewe Chief Do? Hello? Ni Chief Do hapa. Chief Do? Nini? Chief Do tuko naye hapa jamani. Pumbavu mkubwa wewe.
도과장.
Wewe, Chief Do anafanya kazi kwa ugumu. Sitaki kuweza kubeba sifa za mtu mwingine. Sawa? Alafu tuko busy. Hello Detective Park. Kakata simu, anajua ni utani. Sasa hawa wajue kwamba hawa jamaa wako mapacha. Hey, simama hapo hapo. Kabidi apige simu tena kwingine, ampigie simu ana ambaye ni mpenzi wake. Binti akapaki gari akapokea simu. Hello, ni mimi.
네?
Hey, Shinu.
신우야, 이 번호 뭐야?
Hii namba ni namba gani? Nisikilize kwa makini. Niko karibu na baba shop hapa. Gujin 3 girl. Karibu hapa. Kapewa kitu na gari. Binti alisikia kishindo. Ghafla kimya. Kuna nini kinaendelea?
신우야.
Shinu ni kweli yuko kwenye matatizo? Kuona gari anaomba msaada. Jamani, mimi ni polisi, nisaidieni. Wewe mpumbavu, simama hapo hapo ulipo. Tafadhali naomba uweze kunisaidia. Kumbe anamuomba gaidi lifti. Alimteka ndo amsaidie tena. Mr. Ko anafika. Sokmin anadandiwa tena. Kampiga kibao mpambe wake fala wewe. Ina maana kwamba ukuweza kuambia watu wako waweze kuwa makini. Hii ni amana ya pekee.
별로입니다.
죄송합니다.
Leo ingelikuwa sio vizuri kabisa. Naomba nisamee mheshimiwa. Binti anashangaa, anapiga simu tena ipokelewi. Toshino atakuwa kwenye matatizo. Sasa nini cha kuweza kufanya?
나 진짜 경찰 식구를
Ambia watu wengine ni wapumbavu sana eh?
털었다고 이런 식으로 나오면 진짜.
Jamaa akapigiwa simu.
그리고
Simu anaweza kuitumia ni ya ndugu yake.
사장 진짜
Imepigwa simu na mpenzi wake ambaye ni ana. Sasa ataweza kuipokea.
망났다면서요. 가족들 말씀을 한 번도 안 하시더니.
Lakini ulisema mwanzo kwamba una familia yote na sasa tunashindwa kuweza kuelewa. Anasema pia nimkiweza kuona Kumuona kwa sababu jamaa alikuwa anataka kuweza kuona picha yake ya ndugu yake ili aweze kumtambua. Akaambia pindi mkiweza kumuona mtaelewa. Wewe ina haja ya picha. Wakimwona tu watajua kwamba huyu ana mahusiano na mtu fulani kwa sababu ni copyright kama vile kioo. Binti anapiga tena simu. Jamaa akiwa kwenye gari akaona apokee.
신우니?
Shinu.
여보세요? 신우니?
Hello Shinu.
누구야? 너 누구야?
Wewe ni nani?
여보세요?
Hello.
왜 장난쳐?
Unacheza na mimi?
네?
왜 빨리 안 받아? 얼마나 놀란지.
Unachelewa kuweza kunijibu? Eh? Umenitisha eti?
사고 소식 들었어.
Umesikia ajali?
하고?
Ajali? Ni kweli uko kwenye ajali?
아까 이상한 번호로 전화했잖아.
Umenipigia na namba ya ajabu. Nikajua ni kweli umeweza kuumia.
너 왜 그래?
Nini kinachoweza kusibu wewe? Wewe ni Shinu kweli?
신우야!
Shinu. Nakuuliza hii namba ni ya nani? Shinu. Ni wewe?
어디 아파?
몇 번이냐고.
Namba nini namba?
전화 안 받아, 그 번호.
Hakuna mtu yote anaweza kupokea. Sijui Baba Shopu, Gujin 3 Gil, kitu kama hicho. Ndio mahali ulipoweza kuniambia. Jamaa ikabidi kuweza kuelekea huko moja kwa moja, akajua lazima ndugu yake aliweza kupiga simu akihitaji msaada kwa wana. Naye akaelekea hilo hilo eneo kwa sababu ya kuhitaji kufanya mpango wa kumsaidia Do Shinu, akijua lazima atakuwa hapa Inchanga na Wai. Kwa maelezo aliweza kuyapata kutoka kwa wana, akaona hili jambo linaweza likawa ni la kweli. Ni maeneo ya Haboku, dogo anachezea kichapo cha hatari. Wacha, wacha, wacha. Usimuue huyu, ndo ngao tunaweza kuitumia kushinda kila kitu.
보기 좋네요.
Angalia vizuri. Jinsi kawaida tu.
나한테
Unahitaji nini kutoka kwangu?
글쎄.
Vizuri.
소리.
Sori yuko wapi?
같이.
Katoweka.
애들 월급 주고 싶겠어요?
Unataka sisi tuweze kuwalipa wale?
살아있지?
Unanitania? Yuko hai. Anaambia hapana.
참. 고고하시더니 꼴이.
Unaikti kama vile tajiri. Hebu jiangalie sasa.
나한테
Unahitaji nini kutoka kwangu na kuuliza?
크리스마스.
Ukumbuke Christmas?
기억 안 나시나?
Ukumbuki? Puzi uliweza kufanya. Ulileta machafuko, nikapoteza kila kitu. Mungu anasikia hayo.
파악이 덜 되셨네.
Bado hujaweza kurudi kwenye hali yako eh?
도과장님,
Chief Do,
여기
hapa sio kituo cha polisi.
경찰서 아닙니다.
Sawa eh?
경찰서 아니라도
Lakini naweza kukukamata tu.
잡아놓을 수 있어.
Simu hiyo.
오늘 참 통화.
Leo kuna simu nyingi.
여보세요.
Hello. Tongilia anapiga simu bosi. Nifanye nini sasa? Eh?
사람들이 또
Wale jamaa wamekuja tena.
최마다.
Madam Choi. Usije ukaweza kucheza na mimi namna hii.
끊어.
Kata simu. Wewe, utaki kuweza kucheza namna hiyo wewe.
누구?
Nani? At least mimi nilielewa utaweza kuwa mtu mzuri. Oh, Mungu wangu.
하! 아유, 무슨 일이 있습니까?
Kuna jambo limeweza kutokea, anaambia ndo maana yake. Tuweze kusema tu tumaini hatuna, lakini
같은 가저편.
kwa sasa kuna uwezekano kuweza kumpata ndege mkubwa. Wewe waelewe askari wa polisi eh? Angalia nje. Akashindwa kuweza kuelewa Captain Lee anachoweza kumwambia na maana gani. Sababu anajidai mjanja, lakini polisi wanadili naye kila hatua anaweza kuipiga. Kitu gani kinachoweza kuendelea? Kuna jambo la utofauti? Mbona umeshtuka? Akahisi kuna plani zinaendelea hapa si nzuri. Inchang bado anazidi kuweza kutafuta. Kuna watu wawili alifanikiwa kuweza kuona. Mmoja huyu hapa, kuna mahali aliweza kuingia akajua huko anapoweza kwenda lazima ndugu yangu yupo.
Hajaja bure bure, kaja na bastola na hajaitumiaga bastola. Yeye si mzoefu wala hataki kuua. Yote anafanya kumkomboa ndugu yake asije akaweza kumpoteza kama alivyoweza kumpoteza Sori, ili ndugu yake aweze kurudi kwenye kazi yake na kuendelea na kazi yake kama kawaida ya kudili na wauni kama hao watu wabaya. Kazama ndani, tulieni hapo hapo. Asisogee mtu kwenda mahali jamaa kuwa na pressure. Wewe unajua umetutisha, mpumbavu mkubwa wewe. Eti yuko na bastola?
신우야!
Shinu!
도신아!
Uko hapa? Jamaa wanamcheka.
말해. 우리 신우!
Ndugu yangu yuko wapi? Simu inaita.
받으세요.
Chukua hiyo wewe.
시끄럽잖아요. 받으세요.
Wewe usije ukaacha hiyo simu ikakata bwana.
받으시라고요.
Chukua, pokea simu. Akapokea.
거기가 아니죠.
Eneo tofauti hilo.
뒤로 뒤로.
Nyuma yako.
뒤로 돌아보세요.
Geuka nyuma. Niko hapa.
잘 보입니까?
Umeniona vizuri eh? Umetuona sisi?
네 동생도 같이 모시고 있는데.
Ndugu yako yuko nasi bwana. Katolewa kwenye gari. Hajielewi. Shinu! Vuta bomba. Tulia tulia. Baki hapo hapo ulipo. Nini kilichoweza kutokea? Mlisema kwamba mtaweza kumuua.
아직 살아는 있지.
Bado yuko hai.
도과장님이
Lakini umevunja ahadi. Sasa inabidi na mimi niweze kuvunja moja.
근데 그 초임
Hiyo ni bastola? Ndio.
죽기 싫어.
Mwache aende. Kama uhitaji nitakuua.
그대로 내버려둬.
좀 먼저
Hivi ushawahi kamataga bastola kabla?
싸우세요.
Jaribu kushambulia.
잘 안 보이실래나? 어?
Ni mbali sana. Eh? Hebu mnyanyue huyo.
사람 죽여서 빵 갔다 왔다 그랬죠.
Ulienda gerezani kwa sababu ya kesi ya mauaji.
이번엔 동생 죽여서 들어가는 것도.
Itakuwa sio mbaya kama safari ukiweza kwenda gerezani kwa kuweza kumuua ndugu yako.
자, 한번 쏴!
Tandika risasi. Bang!
총소리 한번 들어봅시다.
Nataka niweze kusikia mlio wa bunduki. Nataka kusikia gunshot. Mjinga wewe.
목소리 들려드릴까?
Unahitaji kuweza kusikia sauti yake? Anakoroma tu. Hii hapa ni mwisho katika sehemu ya 5, usikose sehemu ya 6 na The King kama kawaida. Inchang alichoka. Nikusi sehemu ya 6 si ya kukosa kabisa kujua ni nini kitakachoweza kufuata, maana jamaa anasema naye pia anahitaji kuweza kuvunja ahadi moja, kwa sababu Inchang naye aliweza kuvunja ahadi ya kazi aliyoweza kupewa. Ni Cyrus na The King. Sina la ziada katika sehemu ya 5. Sehemu ya 6 inakuja muda si mrefu. Bye bye. Hii ni Full Respect Family kama kawaida ya kuweza kujipatia zile bora tamu na si sehemu nyingine.